Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu amechaguliwa kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla ya kura 378.
Ni spika wa nane tangu kuanzishwa kwa mfumo wa Bunge la Tanganyika mwaka 1962 hadi Bunge la sasa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naahidi kwa kuwa na bunge moja litoa fursa sawa kwa waheshimiwa wabunge wote na kwamba ofisi ya spika itakuwa wazi kwa kila mbunge kwa ushauri mbalimbali. Aidha, niwashukuru watangulizi wangu katika nafasi hii ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Mheshimiwa Dr. Tulia Akson. Nakushukuru sana Dr. Tulia kwa mchango wako, kwa na mafunzo na elimu ulionipa.
Mussa Azzan Zungu ni mmoja wa viongozi wenye uzoefu mkubwa katika uongozi wa umma na shughuli za kibunge nchini Tanzania. Kwa zaidi ya miongo miwili amekuwa miongoni mwa wabunge wanaoheshimika kwa utulivu, busara na mchango wake mkubwa katika kuimarisha mfumo wa bunge na usimamizi wa shughuli za serikali. Alizaliwa mwaka 1952 na alianza elimu yake ya msingi katika shule ya St. Joseph mwaka 1958 hadi 1965. Kisha akaendelea na Kinondoni Secondary School mwaka 1966 hadi 1968. Akageukia shule ya Tambaza Secondary School kwa elimu yake ya sekondari ya juu mwaka 1968 hadi 1969. Baada ya hapo alijiendeleza kitaaluma katika nyanja ya uhandisi wa ndege ambapo alipata mafunzo katika Military College of Aviation Tanzania, Canada kati ya mwaka 1979 hadi mwaka 1982 na kuwa Principal Aircraft Maintenance Engineer. Mbali na taaluma ya uhandisi, Zungu amepata mafunzo ya juu ya diplomasia na uhusiano wa kimataifa katika taasisi mbalimbali zikiwemo Institute of International Relations kule Cairo mwaka 2007, Tanzania Mozambique Center for Foreign Relations mwaka 2021 na National Defence College mwaka 2021. Mafunzo haya yamejenga misingi imara ya uongozi wake wa kitaifa na kimataifa.
Mgeni utakuwa Tanzania kwa takriban siku 4 kwa kujenga mahusiano kati ya bunge letu na bunge la Komoro. Na sisi na Komoro ni nchi ndugu, ni marafiki wa miaka mingi, tunashirikiana kwenye masuala ya kiuchumi, masuala ya ulinzi. Kwa ziara hii ni muhimu sana kwetu sisi Tanzania kujenga mahusiano kati ya bunge.
Kabla ya kuingia rasmi kwenye siasa, Zungu amehudumu kama mhandisi wa ndege katika vyombo vya kijeshi na kiraia ikiwemo Field Aviation Toronto, Canada na Military College of Aviation Airwing Tanzania, Canada kati ya mwaka 1970 hadi mwaka 1980. Safari yake ya kisiasa ilianza katika serikali za mitaa akiwa diwani wa kata ya Mchikichini mwaka 2000 hadi mwaka 2005 na naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Uongozi wake ulipelekea kuaminiwa zaidi na chama chake, Chama cha Mapinduzi CCM, ambacho kilimpitisha kuwa mbunge wa jimbo la Ilala kwa mara ya kwanza mwaka 2005, nafasi aliyoendelea kuishikilia hadi leo. Akiwa bungeni, Zungu amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za juu ikiwemo mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama mwaka 2018 hadi 2020 na kuendelea tena mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Naibu mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii mwaka 2015 hadi 2018, mjumbe wa tume ya huduma za bunge mwaka 2016. Amewahi pia kuhudumu kama mwenyekiti wa bodi ya Commonwealth Parliamentary Association CPA Tanzania mwaka 2005 hadi mwaka 2010. Lakini pia mjumbe wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA mwaka 2018, mwaka 2008 hadi mwaka 2014. Mnamo Januari 2020 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, nafasi aliyoshikilia hadi Juni 2020. Baadaye Februari 2022 alichaguliwa na wabunge kuwa naibu spika wa bunge la 12. Zungu anafahamika kwa mtazamo wake wa utulivu, umakini na uadilifu, Akiamini katika dhana ya uongozi wa majadiliano na kuimarisha ushirikiano kati ya serikali, bunge na wananchi. Amekuwa mstari wa mbele kusimamia hoja zinazohusu usalama wa taifa, masuala ya mazingira na uhusiano wa kimataifa. Kwa sasa Mussa Azzan Zungu ni miongoni mwa wagombea sita walioteuliwa kugombea nafasi ya spika wa bunge la 13, nafasi ambayo inapendekezwa kuwa hatua za juu zaidi katika safari yake ya kisiasa na kiutendaji. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Hii ni Daily News Digital. Jina langu Ismail Kawambwa.